Karibuni darasani. Leo nina natural hair nzuri, umeona alivyopendeza. Yes, na weaving yangu ni natural kutoka Darling Tanzania. It's very nice. Sawa. Nitakachokifanya mimi nitaanza kwa kusuka mistari upande wa nyuma. Wakati nasuka mistari yangu kama hivi, nikukumbushe tu jina langu mimi ni Farida Othman, na hakikisha una subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Utagusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Tunaelewana? Make sure kwamba una like na kushare video hii na watu wengine. So nitaanza kwa kusuka mistari kama hivi ambavyo unaona, alafu nitakwenda kukuelekeza hatua nyingine inayofuata. Wakati nasuka mistari yangu nitakukumbusheni tu kwa wale ambao ni wanafunzi ambao mnatamani kujifunza, karibuni sana chuoni kwetu. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, kushonea ma weaving, kufanya makeup na mengine mengi. Ada kuanzia 300,000 mpaka 600,000, inategemea na wewe unahitaji kusoma nini na nini. Mfano unataka kusoma makeup na kusuka, kushonea, utalipia shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Ukitaka kusoma kozi nzima ya saluni ambayo complete, ukitoka unapata na certificate, ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Karibuni sana. So, taendelea kuishonea nywele yangu hivi. Hii weaving ni nzuri, alafu ina color nyingi sana. Yaani it's very amazing. Ni moja kati ya nywele ambayo mimi mwenyewe nimesema wow, this is amazing. Nitakwenda kuwafundisha watu wangu wa YouTube kwa sababu nilipoiona rangi yake, texture yake, yani sijui nikwambieje, ni nzuri mno. Yani ni nzuri kwa wale ambao mmesha kutumia Sensation. Hii weaving ina texture kama ya Sensation, nzuri sana. So nitakachofanya nitakuwa nashonea. Natumia sindano ambayo kama imepinda fulani, inanisaidia mimi, ina kama ina, sijui nisemeje, S shape, kama ina ka round fulani, inanisaidia mimi kuwa protected. Sio rahisi kumchoma mteja wala sio rahisi mimi kujichoma. Sawa sawa. Kwa wale ambao ni wageni jamani, mnatamani kuendelea kujifunza zaidi, karibuni sana kwenye magrupu yetu. Utalipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hiyo ambayo unaona kwenye screen hapo. Kwa wale ambao ni wanafunzi tu, mpo mbali, mnatamani kuja kusoma, hosteli zipo, karibuni sana sana sana. Tunaelewana? So, taendelea kuishonea nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitashonea, nitamaliza round ya kwanza, nitarudi tena hivi, nitashonea. Kwa unaposhonea basi usirukeruke sana, kwa sababu ukiwa unarukaruka sana nywele yako wewe haitojaa vizuri. Ndio maana nimejaribu kustop hapo, jaribu kuelekeza. Kwa hiyo nitaendelea kushona kidogo kidogo, yani utakuwa unashona kidogo kidogo, basi usibanie weaving. Kuna mteja mwingine anaweza akatumia weaving moja na ikatosha, kuna mwingine mbili. Itategemea sasa na ukubwa wa muonekano wa mteja. Kichwa kama ni kimejaa sana, kikubwa sana, basi nywele pia itaenda nyingi. Kwa wale wenye vichwa vidogo pia nywele itakuwa ni kidogo. Nadhani wasusi mnanielewa. Yeah, so nitaendelea kuishonea nywele yangu hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni labda niwaambie jambo moja kwa wale ambao ni wanafunzi wetu, umesha kusoma kwetu au unatamani kuja kusoma kwetu, either umemaliza darasa la 7, umemaliza form 6, umemaliza chuo, upo nyumbani na degree yako umekaa, karibuni sana, mtumie fursa hii ya urembo. Urembo ni fursa kama zilivyo fursa nyingine. Tunaelewana? Na uzuri kila siku warembo wapo, warembo wanazaliwa, warembo wanachipukia. Yaani kila mwaka tunapata wadada wapya. Tunaelewana? Kwa hiyo ni kazi ambayo ni nzuri, ni kazi ambayo itakusaidia wewe kukuongezea kipato, umeajiriwa zako, wakati mwingine uko off, zile siku za off njoo zitumie darasani. Umeshaanza kufanya kazi, zile siku za off utazitumia kwa wateja wako. Tunaelewana? Kuna sababu kuna mtu mwingine ambaye anaingia kazini part time, unaingia basi saa 2 asubuhi mpaka saa 7 umeshamaliza kazi. Ule muda ambao umemaliza kazi unasubiri nini? Eti. Kwa ule muda ni mzuri kwa kutumia, kama bado hujajifunza njoo ujifunze, tenga muda wako, umeshamaliza zako, itakuwa ni rahisi sana. Sawa? Mwingine anaweza kwambia, mimi nina degree, siwezi kunanilia, siwezi kuwa msusi. Guys, hello. Okay, jamani, eka degree pembeni, Eka certificate pembeni, eka diploma yako pembeni. Njoo utumie hii fursa, utakuja kusema kweli Farida alisema. International student, you have to use the number on screen, start with +255 for online class and other stuff. Karibuni. So tutaichana nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo nitaipasi. Tumeelewana? Nitaipasi vizuri nywele yangu, then nitaendelea kuizilaza kwa nyuma hivi. Kwa ukiipasi itakuwa ni rahisi, hautakuwa unahangaika na gel sana, kwa sababu nywele itakuwa nywele ya mteja itaenda kuendana na ile weaving yetu. Kwenye color inabidi uzingatie color zinazotakiwa, ni nywele ya mteja iendane na, nisemeje? Yaani nywele iendane na ile weaving iendane na rangi ya nywele ya mteja. Sasa sio nywele ya mteja labda ni 133, wewe unaenda kutumia rasta labda nyeusi. Tunaelewana? Yeah, hivyo. Umeona hii extension ilivyokaa vizuri. And finally nitakwenda sasa kuzilaza nywele zangu. Nitatumia gel kidogo sana. Sawa? Maswali yanakuwaga mengi. Unatumia gel gani, nini na nini? Maswali ni mengi sana. Lipia 12,000, njoo kwenye group letu tuweze kusoma. And finally tutaenda kufanya makeup. Baada hapo nywele yetu, umeona upande wa nyuma inavyoonekana. Niliwaambia nywele ina rangi nzuri, nadhani mmeniamini. Umeona dada alivyopendeza. Eti? Haya, then atageuka vizuri. Hivi ambavyo unaona, kwa wale ambao mjaona nywele yangu vizuri nitaishika tena hapo muweze kuiona. Wateja extension 45,000 mpaka 55,000 nitegemea sasa na ujazo wa nywele. Karibuni sana sana sana. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu ni hizi ambazo umeziona kwenye screen. Mimi ni Farida Othman. Usije ukasahau kusubscribe channel yangu kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Asante, naendelea kujifunza nami.